Mgogoro mkubwa umejitokeza kati ya wananchi wa kijiji cha Sagara wilayani Singida na halmashauri ya wilaya hiyo na kusababisha wananchi hao kufunga barabara ya Singida Arusha kwa zaidi ya saa 3 wakishinikiza halmashauri ya wilaya Singida kuwarejeshea ardhi ya kijiji hicho ambayo imechukuliwa na halmashauri hiyo. Ardhi inayogombewa ilikuwa shamba la mwekezaji mmoja lenye ukubwa unaofikia ekari 5,000 ambalo aliliacha miaka 70 na kisha kuchukuliwa na halmashauri ambayo ilikuwa ikiwakodisha wananchi mpaka hivi karibuni, na wananchi hao walipogoma kukodishiwa shamba hilo. Mwandishi wetu Leonard Manga ana taarifa kamili.
Sakata la kufungwa kwa barabara hiyo lilileta kero na adha kwa baadhi ya wasafiri, lakini likawa faraja kwa wananchi hao, kwani viongozi waliokuwa wanataka kusikiliza kilio chao hatimaye walifika katika eneo hilo wakiwa wameambatana na askari wa jeshi la polisi. Baada ya vuta ni kuvute, hatimaye wananchi hao waliokuwa wamepanga magogo pamoja na kuweka watoto katika barabara hiyo na wao wenyewe kukaa barabarani, waliamua kuachia barabara hiyo ili huduma ya usafiri irejee, na kisha ukafanyika mkutano mkubwa kati ya wananchi hao na viongozi wao. Katika mkutano huo, wananchi hao walitaka kujua kwa nini halmashauri hiyo inataka kuvunja nyumba zao, na tuhuma zaidi zikaelekezwa kwa makamu mwenyekiti wa halmashauri hiyo Elia Diga, wakidai ndiye anayewahujumu.
Tunataka majibu kutoka kwa Elia basi. Yeye mwenyewe ana mashamba amelima hapo, alafu anatuvuruga, anaharibu nyumba zetu hapa. Tumetumia gharama nyingi, yeye anaharibu tu na yeye anavuna hapa hapa.
Elia huyu huyu wanayemkataza diwani, mbunge tumemchagulia, amekuwa wa kwake, tukimwita Haji kwa sababu ya Elia. Akija hapa anaambiwa kuna haraka, na leo tena bado ardhi anaitaka yeye mheshimiwa huyu mbunge anakatazwa kuja Sagara, DC yule anakatazwa kuja Sagara. Afadhali mzee wametuona Elia ni huyu huyu, Elia huyu amekuwa mbunge, amekuwa DC. Sisi tunasema Elia bwana, leo tuambie kwa nini umeweka X kwenye ardhi yetu? Kama kuna ardhi ya wilaya peleka Singida.
Mkuu wa wilaya hiyo Saidi Amanzi akajaribu kumtetea makamu mwenyekiti huyo, lakini wapi, wananchi waliendelea kumng'ang'ania.
Haya maandishi yaliyoandikwa X bomoa na yafuta. Sasa kama mniamini mimi, basi sijui mtamwamini nani. Mimi nayafuta. Kaeni raha mstarehe.
Mimi nilikuwa mjambazi plan master. Nilikuwa nikifanya kazi za ujambazi. Nimeacha ujambazi kwa sababu ya ardhi. Mkuu wa wilaya, peleleza jina langu mjini Kasiani, Mikaeli Kasiani. Sasa hizi mbinu kama ni za danganya toto, naomba diwani anyoshe mkono asema jamani nilikosea, si tunaondoka. Mkuu wa wilaya tunakusikiliza. Ukituacha bila hivi, mkuu wa wilaya umeweka kidonda, unatutonesha baba.
Atuambie tatizo ni nini? Ugomvi umetoka wapi kutoka Elia? Ugomvi umetoka wapi na wananchi wa Sagara? Na wakati sisi tunataka tulime ardhi ya kwetu, tumeachiwa na mababu zetu.
Muda wote wa mkutano huo, makamu mwenyekiti huyo alikuwa akijificha nyuma ya mgongo wa mkuu wa wilaya na kuthubutu kuongea neno ili kuepusha shari, hadi mkutano huo ulipomalizika, ambapo kesho utafanyika mkutano mwingine kati ya wananchi hao na mkuu wa wilaya hiyo. Leonard Manga, TBC Singida.